Ng'ambo ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha ng'ambo ya msalaba. Tunazungumzia maisha ng'ambo ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha sio maisha msalabani, sio maisha kabla ya msalaba, ni maisha ng'ambo ya msalaba. Kwa sababu tunapozungumza hivi leo, Bwana wetu Yesu Kristo aliyekabili mauti kwa ajili ya wokovu wetu hayuko msalabani. Unanielewa? Leo tunapozungumza leo, huyu Kristo Yesu anayemwabudu na kumpa sifa na utukufu, ambaye Baba wa mbinguni amesema hatuwezi kumuona yeye ila kwa njia ya Yesu Kristo mwanaye, ambaye amesema hatuwezi kumuona Mungu isipokuwa tumemkubali Yesu Kristo na kuikubali kazi ya msalaba. Huyo leo hayuko msalabani, hayuko msalabani. Mwambie jirani yako, Yesu leo hayuko msalabani. Na kama Kristo leo angekuwa msalabani, tusingejivunia na kazi ya msalaba, tusingejivunia kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunajivunia Yesu Kristo aliyekabili mauti pale msalabani, akafa kwa ajili ya dhambi zetu, na baada ya kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu akashushwa katika ule mti, akazikwa kaburini. Siku ya tatu Mungu akamfufua katika wafu, akampaisha juu mbinguni, amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba katika kiti cha enzi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndiye ambaye alishuka mpaka pande za chini za shimo, na huyo huyo ndiye aliyetukuzwa akainuliwa kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Amenijaza mimi, amekujaza wewe, amejaza kila kiumbe, amejaza kila hali, amejaza mazingira yote, amejaza mbingu zote na kila kilichoumbwa chini ya mbingu. Bahari imejazwa naye, ulimwengu umejazwa naye, anga limejazwa naye, wanyama wamejazwa naye, mimea imejazwa naye. Na ndio maana nawaambia mbu hauwezi kuleta madhara kwangu kwa sababu umejazwa na kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, mimi na wewe tuliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ndio unaotakiwa kuonyesha ulimwengu kwamba Yesu Kristo yuko hai. Unanielewa? Ulimwengu wote ufike mahali ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Unanielewa? Ile kazi ya msalaba aliyoifanya, kufa kwake msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, hata kama kuna watu hawamtaki, lakini bado waseme kwamba Yesu ni Bwana. Hata kama hawamkubali, wafike mahali wajue kwamba japokuwa hatumkubali huyu Yesu, lakini yeye ni Bwana, lakini yeye anaweza, lakini yeye anatosha. Huyo Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na ndio maana leo tunaongea maisha ng'ambo ya msalaba. Mama, tusome Petro wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 10 mpaka 12.
Katika habari za wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
Katika habari za wokovu huo tunaozungumzia ambao sisi tumeupokea. Halo. Katika habari za wokovu ambao wewe umeupokea, ambao tunakuhimiza leo kwamba mpokee Yesu, muongokee Kristo, muongokee Mungu, mrudie Mungu, mgeukie Mungu. Katika habari za wokovu huo manabii walifanyaje?
walitafuta tafuta
Walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza.
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayokuwafikia ninyi.
Au manabii ndio waliotabiri. Ndio maana nilikuwa nataja Agano la Kale sana sana. Au manabii au wa Agano la Kale ndio waliofunuliwa habari ya neema itakayotufikia sisi, ndio waliotabiri kwa Roho Mtakatifu, ndio waliotabiri habari ya neema itakayotufikia sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja niseme kitu hapa. Hadi watu wanamkataa Yesu leo. Unajua kuna watu wanasema wana Yesu, lakini kumbe hawana Yesu. Kwa nini? Kwa sababu wamedanganywa. Unanielewa? Kwa sababu inapofika mahali mtu hayuko tayari kuokoka na anakuambia hakuna mtu anayeweza kuokoka duniani, amesahau kwamba manabii walitabiri kwa habari ya neema itakayotufikia Neema si kwa mtu mkamilifu. Mwambie jirani yako, neema si kwa mtu mkamilifu, ni kwa mtu. Neno la Mungu nasema neema ni kwa mtu yule asiyemtaua, ambaye anamwamini yeye anayemhesabia haki. Bwana Yesu apewe sifa. Neema haitegemei matendo ya mtu. Neema inategemea imani kwa huyu ambaye anakuhesabia haki. Unanielewa? Na niwaambie ndugu zangu, hakuna mwanadamu yeyote mwenye hekima, mwenye uwezo, mwenye nguvu za kuishinda dhambi, hata mmoja hayupo, na hajazaliwa na hata kuwepo. Aliyeshinda dhambi ni Yesu Kristo peke yake, na kabla hujampokea Yesu hauwezi kuishinda dhambi. Baada ya wewe kushinda dhambi, oh, pole. Ndio pale anaposema na washuhudia kwamba walijuhudi kwa ajili ya nani? Ya Mungu, lakini si katika maarifa, wakiwa hawaijui haki ya Mungu, na huku wakitafuta kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini haki ya Mungu, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila asiye ahesabiwe haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Unapoingia ndani ya Kristo, unapompokea Yesu Kristo, ndipo unapopokea Roho Mtakatifu. Ukishampokea Roho Mtakatifu, ni Kristo ndani yako, ni Mungu Baba na Mungu Mwana ndani yako. Na ndio maana akasema katika waraka wa kwanza Yohana sura 3 mstari wa 24 kwamba utajuaje kwamba anakaa ndani yako? Utajua kwamba anakaa ndani yako kwa huyo Roho aliyetupa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Roho Mtakatifu aliye ndani yetu tunajua kwamba Baba na Mwana wako ndani yetu, na kama Baba na Mwana wako ndani yetu, yeye aliyeshinda dhambi yuko ndani yetu, yeye aliyeshinda mauti yuko ndani yetu, basi hata sisi dhambi haituwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama tukijua kwamba Roho wake yeye aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yetu, ataihuisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Kwa nini? Kwa sababu miili iko katika hali ya kufa kwa sababu ya dhambi. Anasema ataihuisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yetu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hakuna mtu anaweza akashinda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa habari ya wokovu, manabii walitafuta tafuta, wakachunguza chunguza, waliotabiri habari ya neema iliyotufikia sisi. Sasa hii neema imetufikia sisi, neema imetufikia sisi. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya uokovu, nazungumzia habari zangu na habari zako. Tuko pamoja? Kwa hiyo ninachotamani ni kwamba ujifiksi katika ile kazi ya msalaba aliyofanya, ujitathmini, ujitafute katika hiyo kazi ya msalaba, uweze kusimama katika position yako, ili uweze kuona mema yaliyo katika kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Twende mama.
Wakatafuta ni wakati upi
Wakatafuta ni wakati upi?
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao,
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao,
ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo
ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo
na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo mateso. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anaona wivu hata vikemeo vimenuna, lakini neno la Mungu alizuiliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Manabii walitafuta, wakachunguza, wakaambiwa, wakatabiri habari zetu sisi kwamba Kristo atakufa, atateswa, atakufa, lakini baada ya kuteswa na baada ya kufufuka, kitakachofuata baada ya hapo ni utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitakachofuata hapo ni utukufu. Utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sisi ambao tumeokolewa kwa kazi Msalaba, sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo kwamba alikufa kwa ajili ya makosa yetu, alitolewa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuliwa ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Tunajihesabu katika ule utukufu, maanake tunaishi matokeo ya mauti yake na ufufuko wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaishi, ndio maana tunasema ng'ambo ya msalaba. Tunaishi, hatuishi mateso yake, kwa sababu sisi mateso yalitushinda. Mateso yalitushinda. Tulishindwa kubeba adhabu yetu. Adhabu yetu ilitushinda, kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Na ngoja niwaambie, mauti inayozungumziwa sio mauti ya mwili, ni mauti ya roho. Kwa sababu neno la Mungu linasema wazi, roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Tuko pamoja? Roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Na Mika anasema, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa ajili ya dhambi yangu, mzaliwa wangu wa kwanza wa mwili wangu kwa ajili ya dhambi ya roho yangu. Anajua kwamba huyu mzaliwa wake wa kwanza hata akamtoa sadaka hawezi kuondoa dhambi ya roho yake. Na ndio maana Yesu Kristo alizaliwa pasipo dhambi. Halo. Nyie mnaamini wanasayansi? Wanasayansi wanasema kama katika ndoa imetokea mtafaruku, mama amejifungua mtoto mzuri, baba anasema huyu ni Mwarabu, mimi ni Mwafrika, huyu mtoto sio wa kwangu. Ili wapate kuthibitisha kwamba huyu mtoto ni wa baba huyu, watapima damu. Bwana Yesu apewe sifa. Si ndio? Watapima damu, si ndio? Hiyo damu inasafi, hiyo damu wanaikuta ndani ya mtoto, wanasema damu ya mtoto na baba vinafanyaje? Vinafanana. Na hao wanasayansi waliotoa kauli hiyo wanasema wakati mtoto akiwa kwenye tumbo la mama, hakuna wakati wowote ambao damu ya mtoto na damu ya mama zinakutana. Hakuna mahali ambapo damu ya mtoto na damu ya mama zinakutana. Na ndio maana mama anaweza akawa mwathirika wa virusi vya ukimwi, alafu mtoto akazaliwa hana virusi vya ukimwi, kwa sababu damu zao hazikutani huyo mtoto akiwa tumboni. Na wanachopambana madaktari ni kuhakikisha kwamba katika mazingira ya kuzaliwa kwa mtoto, damu ya mama haigusani na damu ya mtoto. Bwana Yesu apewe. Kama ndivyo, damu ya mama haigusani na damu ya mtoto, na damu ya baba hakuna jinsi inavyogusana na damu ya mtoto. Inakuwaje asili ya damu ya mtoto ifanane na asili ya damu ya baba? Manake mbegu ya baba ndio inayosafiri na nini? Na damu ya mtoto. Tuko pamoja? Kama ndivyo, kwa Yesu Kristo ilikuwa. Kwa sababu Bikira Maria alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alipokea mimba, alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndio mbegu iliyotembea na ile damu. Kwa kilichotengeneza damu ya Yesu Kristo ndani ya tumbo la Bikira Maria si mama, kwa sababu mama damu yake haikutani na mtoto, lakini ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Na kama ni Roho Mtakatifu, basi damu yake Yesu Kristo haikuwa na doa. Ni damu iliyotokana na Roho, ni damu iliyo roho yenye kuweza kusafisha roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana damu ya Yesu haifananishwi na damu ya mtu yeyote. Ni safi, ni takatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanasema, oh, Yesu sio mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hakuzaa.
Lakini wanakubali kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa nini umwite mama mwana wa Maria? Na ukijua kwamba asili ya mtoto inatoka kwa baba, kwa nini umwite Yesu mwana wa Maria? Basi kama hujui baba yake, unajua kwamba alitungwa mimba kwa uwezo wa nguvu za Mungu, sema Yesu bin nguvu za Mungu, nitakuelewa. Mmoja, sema ukweli, sema ukweli, sema Yesu ni nguvu za Mungu, kwa sababu naamini alizaliwa kwa uwezo wa nguvu za nani? Za Mungu. Ndio ubini wake. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Yesu ni Bwana. Na ndio maana damu yake inaweza kutakasa roho. Na ndio maana ukimpokea Yesu Kristo, ulikuwa mwizi, wizi unapotea. Ulikuwa mlevi, ulevi unapotea. Ulikuwa mwongo, uongo unapotea. Ulikuwa mbea, umbea unapotea. Ulikuwa mzinzi, uzinzi unapotea. Bwana Yesu apewe. Kuna dada mmoja nilimhubiria habari za Yesu, nikamwambia sana, akarukaruka, baadaye akamwambia mama yake, naomba unitie fulani. Akamwita fulani, akaja, nikamwambia sasa umezunguka, umefanya yote uliyofanya, uko tayari kumpokea Yesu sasa hivi? Akasema niko tayari. Nikamwambia wewe bado mtoto mdogo sana, umri wako unatakiwa uende shule, mpokee Yesu, tulie, tukupeleke shule. Uko tayari? Akasema akaniambia, lakini wewe unaniambia niache wanaume, sawa, niko tayari, naweza nikawaacha wote, lakini kuna mmoja huyo kumwacha mmoja. Nikamwambia, akasema huyo kumwacha ni ngumu sana, haiwezekani. Nikamuuliza, lakini wewe unatamani kumwacha umpokee Yesu? Akasema mimi natamani kumwacha, lakini ninaposikia huko naona haiwezekani, yaani huyo kumwacha haiwezekani. Nikamwambia wewe kumwacha sio kazi yako, lakini unachotakiwa kufanya wewe ni kuweka nia kufanyaje? Kumwacha. Wewe uwe na nia kumwacha, uniambie bwana, ninayo nia kumwacha, nataka kumwacha, lakini nao inashindikana. Ni hapo nitakusaidia. Akasema kweli mimi nia ya kumwacha nayo, lakini kumwacha ngumu. Hiyo alimpa nyumba. Nikamwambia haya, kamuongoza sana somo. Nikamwambia haya, mtaje jina. Akamtaja fulani. Nikamwambia nakukataa kuanzia leo sikutaki. Tukaomba. Baadaye alipotoka pale akaenda dukani kwake. Alipoenda dukani kwake akamkuta yule kijana anawahi. Alafu akasalimia, napita. Sasa yule mwanaume anajiuliza, kwa nini anaondoka? Ninapomjua huyu alikuta na mwanamke alafu aniache. Akamwambia mimi ni dada yako, wewe ni kaka yangu. Yale mambo hamna tena. Bwana Yesu apewe. Huyo ambaye alikuwa anamsumbua kwamba hawezi kumwacha, baada ya kumkiri Yesu Kristo, roho yake ikawa converted, ikageuzwa. Akamwona yule kijana kwamba huyu ni sawa na kaka yangu na mimi ni dada yake, nimkute na hawana au na wao watano, sita, saba, shauri yake. Huyo ndiye Bwana Yesu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu akafufuliwa ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Huyu ndiye ambaye hakuna mtu anayeweza akageuka akawa na mwenendo mwema kama hana huyo. Huyu ndiye ambaye kila goti kwake litapigwa, Yesu Kristo. Mimi namwitaga Toto Koveta. Toto Koveta.
Chochote kinachoweza kumshinda kukibadilisha, kukigeuza, hakuna. Anaweza kugeuza hali yoyote, anaweza kugeuza mazingira yoyote. Hata kama leo unajisikia umekamatwa, nyonga haiwezi kunyoka, mguu umepinda, si jicho haiwezi kuona, yeye ni mtoto profeta. Kwa jina lake takatifu Yesu utakuwa huru siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwake hakuna lisilowezekana, na ndio maana manabii walichunguza, wakatafuta tafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wengine wanafikiri kwamba pale tunapomwamini Yesu Kristo basi mambo yanakuwa tambarare, na ndio maana unakuta watu wengi waliokoka wamekuwa sababu ya kumtukanisha Bwana Yesu kwa sababu ya maisha yao. Na kuna watu nagombana nao kila siku. Hauwezi kusema namwamini Yesu alafu unalala nyumbani, huendi kazini, unasema pesa itakuja. Kwa sababu Yesu Kristo alikufa katika hali ya umaskini ili sisi tupate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ndivyo ilivyoandikwa, lakini sio kulala. Unanielewa? Kuna mapambano. Huwezi kumwita Yesu aponye corona alafu wewe ukajitoa. Wewe ukajitoa. Yesu leo hatashuka kutoka mbinguni aje kuambia watu, wewe pona corona, wewe pona corona, wewe pona corona, wewe pona corona. Ahadi. Ukimwona amekuja ujue kiama imefika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hakuna hata mmoja anayesimama siku ya leo kusema kwamba Yesu Kristo anaweza. Na wale ambao tumekuwa tukiomba pamoja, mna taarifa kamili kuhusu habari ya corona Bwana Yesu. Nafikiri sio habari za kusimuliwa, si ndio? Mna full information kwamba Yesu yuko willing kufanya kuondoa corona na kwamba haikutoka kwake. Tuko pamoja? Haikutoka kwake. Jana kwenye makundi ya WhatsApp, mtu mmoja mtumishi ana kundi na yamkini ana watu wengi kuliko watu walioko mahali hapa, athubutu kusema kuna mtu mtumishi yoyote ndani humu ambaye anaweza kusema kwamba anaweza kuombea mtu wa corona. Sasa nikajiuliza, kweli hii hoja inaweza ikaombewa na mtumishi wa Mungu? Hawezi kuombea mtu wa corona. Unajua mimi niko kwenye magrupu mengi, lakini sio mchangiaji. Sio mchangiaji. Nikamwambia mimi hapa, kama unaweza kunipa hiyo fursa, nitakushukuru. Ukiweza kunipa hiyo fursa ya kumfikia mtu mwenye corona, nitakushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hatuweze kuwa na ujasiri katika Mungu wetu huyu aliye hai, hakuna sababu ya kukusanyika hapa. Huu ni uongo. Kama mimi nikisema jamani corona, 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 jamani corona, basi hakuna sababu ya kuwakusanya hapa. Hata huyo Mungu unayewaambia habari zake ni uongo. Mungu gani asiyeweza kuponya corona? Mungu gani anayeshindwa corona alafu aweze kutupa uzima wa milele? Nani? Mungu yupi? Nikutegemeze kwa uzima wa milele, nishindwe kutegemeza kwa habari ya corona? Amesema yeye mwenyewe aliyatoa madhaifu yetu na kuyachukua magonjwa yetu. Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake anasema mliponywa, sio mtaponywa, mliponywa. Anasema tangu sasa nyie sio wageni wala wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Na akasema hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Watu wakaomo watasema uovu wao. Na leo tunasema watu wakaomo tumesamehewa uovu wetu. Hapo mtumishi alikuwa anasema corona, corona.
Pamoja na watu wengine, baadaye utoke uweze kuwasaidia. Bwana Yesu apewe. Ngoja nikwambie, popote unapokuwa, hebu piga magoti, mshukuru Mungu kwa ajili ya rais. Kwa sababu gani? Watu ambao wamezuiliwa kuabudu hawezi kukutana, maana wakikutana ni kinyume cha sheria. Hawezi kukutana kumwita Mungu wao awape majibu juu ya swala hili kama tunavyokutana hapa. Hawezi. Sisi tangu mwanzo usome Agano la Kale, ndio maana nilitaja Agano la Kale mwanzo, kumbe ilikuwa na maana. Tangu Agano la Kale soma, watu wa Mungu walipata mapigo, walipata maradhi, magonjwa, njaa. Wafalme ambao sasa nafasi yao ni kama ya rais tuliye naye, walipoona mambo kama hayo walikimbia kwa manabii, wakawaita waonaji, wakawaambia nendeni mkamuulize Mungu kuna nini. Wakaenda kuuliza, wakaja na majibu na Mungu akaokoa taifa. Bwana Yesu apewe. Hata kama rais hakuwa na ufahamu huo, lakini Mungu amemtumia kufanya kile alichotaka kufanya. Unanielewa? Neema iko juu yake, ili watu wa Mungu wapate fursa ya kumuuliza Mungu, ya kukaa kutafuta habari kwa Mungu, kuirudisha kwa rais, ili yeye mwenyewe sasa au hata ikitokea ajue kwamba ni Mungu amefanyaje, ametukuzwa. Na wafalme wote waliomkimbilia Mungu, waliotaka shauri kwa Mungu, hata kama alikuwa na makosa, Mungu aliwasamehe, akaiponya nchi. Bwana Yesu apewe. Kwa hiyo wewe, tunapozungumzia habari ya ng'ambo ya msalaba, usiwaze kama ulimwengu wote unavyowaza leo. Unanielewa? Uwaze kwamba wewe uko ng'ambo ya msalaba, vile ulivyotengenezwa na kazi ya msalaba, vile ulivyofanywa na kazi ya msalaba isiyo na upungufu hata kidogo. Kwa hiyo hiyo kazi ya msalaba ikuweke kwenye hiyo nafasi uliokusudiwa kuwa, ili uweze kuleta matokeo uliokusudiwa. Bwana Yesu apewe. Nataka niwaambie, kama Yesu Kristo hawezi kuponya korona, basi hata haya tunayowahubiria watu makanisani kuambia Yesu anaweza sijui nini, uongo mtupu, uongo mtupu, uongo mtupu. Mimi kweli, mtu yeyote mtumishi wa Mungu asimame, tuchukulie mimi sio mchungaji, si ndio? Aseme kwa hili Yesu hawezi, mimi siku hiyo hiyo nitahama kanisani kabisa, nitahama. Na kama sitakuwa na ufahamu wa kutosha wa kunisaidia, ndio itakuwa mara ya mwisho kuabudu, kusema naomba, kwa kusema naenda kanisani au na mwabudu Mungu, ndio itakuwa mara ya mwisho. Mungu gani asiyeweza kuokoa? Unajua uzima wa milele ni kitu kikubwa. Uzima wa milele ni kitu kikubwa, kwa sababu mtu yeyote anayerithi uzima wa milele lazima awe amefutiwa makosa yake yote. Makosa yote aliyofanya yaonekane kwamba sio makosa. Ni nani aweza kufanya makosa yake aliyofanya yaonekane sio makosa ili aweze kuingia mbinguni? Ni nani? Yupo hapa anyoshe mkono. Anayeweza, hata kama kosa lake ni dogo, anaweza kufanya hilo kosa lake dogo lisiwe kosa. Ni nani? Na kama wote wanategemea kuingia mbinguni kwa hiyo kazi ya msalaba, kwa nini tuidharau kiasi hicho? Kwa tumwekee Mungu wetu mipaka kwamba ili anaweza, ili hawezi. Bwana Yesu apewe. Kwa hiyo tunapoitumainia kazi ya msalaba, tunaposema kwa habari ya maisha ya ng'ambo ya msalaba, tunaishi maisha ya ng'ambo ya msalaba, maanake tunaishi matokeo ya kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili yetu, akatupatia kwa kazi ya msalaba. Tunaposema hayo maisha ya ng'ambo ya msalaba yana upinzani. Jana tulipokuwa kwenye maombi tuliona kwamba upinzani kwa Daudi aliyeleta wokovu kwa Israeli ulianzia kwa Eliabu kaka, ndugu yake. Na ndio maana hata sasa hivi upinzani unaanzia makanisani.
Sasa kama watu wasio na Mungu wako katika hali ya kutetemeka, na kanisa likatetemeka, mkaanza kuwasiliana, mnaabudu kwenye Facebook. Hebu niambie jinsi ambavyo ulimwengu usio na Kristo unavyoweza kushawishika kuitumainia hiyo kazi ya msalaba iweze kuwatoa katika haya mateso. Inawezekana? Na ukifuatilia vita ya Agano la Kale ilivyokuwa ikipigana, watu walikuwa wakienda vitani wanamlenga mfalme. Unanielewa? Wanampiga mfalme, wanajua mkishampiga mfalme basi jeshi limerudi nyuma. Kanisa ndio lililopewa kutawala ulimwengu huu. Viongozi wetu wa serikali ni watawala. Tuko pamoja? Ni watawala. Hebu niambie, kwa mfano, kama ni mfalme, kama ni rais, kama ni waziri mkuu, anapata muda wapi kuomba ili apate kumsikiliza Mungu? Kwa mfano tuliomba jana, haya wachache tuliomba jana, tuliomba kuanzia saa ngapi? Saa ngapi ile kipindi tulichokuja? Saa 9. Tukatoka hapa saa ngapi? Saa 3. Maana amepewa saidizi manabii, amepewa saidizi watu wa kiroho, wachungaji, mitume, walimu, wainjilisti, ili wakati yeye anafanya hayo yanayompasa kufanya kwa ajili ya taifa, na kanisa linafanya yale ambayo linapaswa kufanya kwa ajili ya nini? Ya taifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana hata unapotoka hapa, sio unaenda kulala usingizi. Omba. Unanielewa? Omba. Mungu amesema tuombe rehema. Omba rehema. Usichoke. Unapika, omba. Unafua, omba. Unaoga, omba. Unalala, omba mpaka unaingia usingizini. Omba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu usipoomba, vikwazo ni vingi vya kuokoa watu wa Mungu aliye hai. Mungu ametuahidia maisha ng'ambo ya msalaba, kama ambavyo aliwaahidia wana wa Israeli kwamba wanakwenda katika nchi inayomiminika maziwa na asali, nchi ya Kanaani. Jana tuliona kwamba pamoja na kwamba kulikuwa na nchi imiminikayo maziwa na asali, bado katika nchi hao wana wa Israeli walipigana vita, na walikuwa na njia shortcut ambayo ingeweza kuwafikisha mapema bila vita, bila jangwa, katika nchi ya Kanaani. Lakini Mungu hakuruhusu. Mungu hakuruhusu. Katika hali ulionayo, hata kama wewe ni Mkristo unamwamini Yesu, katika hali ulionayo hautaki kuona kwamba Kristo ameishia hapo, ama uwezo wake umeishia hapo, ama kwa nini alipate haya wakati mimi namwamini Yesu. Unanielewa? Hao watu waliahidiwa nchi imiminikayo maziwa na asali, lakini walikutana upinzani mkubwa. Na sisi tunatakiwa kupigana vita, na vita yetu ni kwa kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Vita yetu ni kwa kuomba, ni kuomba pasipo kukoma. Watu wa kufunga wafunge, na wengine, kuna watu hapa hata hajawahi kufunga hata mara hii. Tumbo. Lakini ngoja nikwambie, wewe unakula siku milo mitatu, si ndio? Milo mitatu, siku 7, siku 31 na 2, sijui 30, siku 360 na ngapi? Na 5 au na 6. Au nenepi? Au nenepi? Lakini watu wanafunga, akitoka yuko hivi, mpe siku 3, unamsahau, nguo hazimtoshi, nguo hazimtoshi.
Kwa hiyo kufunga sio kufanyaje? Sio kufa wala sio kukonda. Kuna siku tulienda mlimani, watu wakafunga, wakarudi wamependeza, hakuna hata mmoja aliyekonda. Huo mfungo nikaushangaa. Kwa nini mfungo huu hakuna hata mmoja amekonda? Hakuna. Watu wamerudi safi. Sio kukonda, ni kuzuia mwili usiweze kukusumbua, ili roho yako iwe attention kwa nani? Kwa Mungu. Kadiri unapozuia mwili, unapoulisha mwili, unaupa mwili nguvu. Unanielewa? Na Ibilisi anatenda kazi kupitia mwili. Lakini ukiushurutisha mwili kumtii Kristo, ili roho iweze kupata mafunuo, roho inakuwa, wakati huo mwili unafanyaje? Unakosa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee mama, tumalize hapo.
Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe,
Au manabii baada ya kutafuta tafuta wakatabiri neema itakayotufikia sisi ama iliyotufikia sisi sasa, wakajulishwa kwamba si kwa ajili yao wenyewe
bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo,
bali kwa ajili yetu. Walihudumu katika mambo hayo, au manabii walihudumu katika mambo hayo. Sasa hii neema iliyotabiriwa si kwa ajili yao, ni kwa ajili yetu sisi. Wao wakaendelea kuhudumu katika hayo mambo.
ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni.
Malizia hapo.
Mambo hayo malaika wakatamani kuyachungulia.
Mama, sema vizuri.
Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia.
Mambo hayo ambayo Mungu aliyekusudia kwako kupitia kazi ya msalaba, malaika wanatamani kufanyaje? Kuyachungulia. Ndio maana nilimwambia mama asoma vizuri. Akisema kwamba mambo hayo malaika walitamani kufanyaje? Kuyachungulia. Kitu ambacho kingekuwa sentence wrong. Anasema mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Huyu aliyeandika huu waraka ni Petro, na analiandikia kanisa. Manake mpaka hapo kanisa lipo, malaika bado hawajapata ufahamu sahihi wa kila alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yetu. Unanielewa? Hawajapata ufahamu sahihi wa kila alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi tunaposimama katika zamu zetu, katika nafasi yetu, kwa kukumbatia msalaba na si kukumbatia mti, kukumbatia msalaba kwa kupokea kile ambacho Kristo alifanya kwa ajili yetu, kile alichotusababishia kwa kazi ya msalaba, na kutembea katika hicho, ndipo malaika wanapoona, kumbe manake hii. Na inawezekana hapa ninapofundisha hivi, malaika wako pembeni wameshika notebook zao, wanapata notes. Si unanielewa? Kwa sababu haya mambo kwao ni siri, wanatamani kuyachungulia, yamefunuliwa kwetu kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana wengi wanakataa haya mambo. Hata ukimwambia mtu mwingine ambaye ni Mkristo atafanyaje? Atakataa. Atakataa. Kwa nini? Kwa sababu ni neema inayofunua haya mambo kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni wakati wa kutembea katika udhihirisho wa kile Yesu alichofanya msalabani kwa ajili yetu. Unanielewa? Kutembea katika udhihirisho wa utukufu wa kazi ya msalaba. Unanielewa? Mimi niwaambia wakati ule nimeingia kwenye mafungo. Sijatembea, sijafanyaje, lakini huu mguu huu iki wanahitaji hiki cha mguu hiki kinaitwa hii hapa, hii hiki kimfupa hiki, kona hii ikawa inauma, yaani mguu unauma. Unajua kuuma. Mnakumbuka wakati ule nilikuwa sivai viatu eh? Sivai viatu. Sasa ile hali ya kutokuvaa viatu muda mrefu ikanikera.
Nikamwambia mke wangu, wewe lala, mimi sijisikii kulala, najisikia kuomba. Kaenda kwenye chumba cha maombi. Hoja yangu ilikuwa moja tu, mguu. Kasema nimechoka. Nimechoka kutokuvaa viatu, sasa nataka kuvaa viatu, nimechoka. Nikaingia, nilipoingia nikakaa. Nikapata mtayacheka, maangamizo na njaa. Mtayacheka, maangamizo na njaa. Nikasema sasa ibilisi bye bye. Bye bye. Nikasema maangamizo na kucheka kwa jina la Yesu. Nikaanza kucheka. Unajua nilicheka. Sijawahi kucheka hivyo. Unajua tunaombea watu unakuta wanacheka mpaka wanalia, wanagaragara, wanashika matumbo. Nasema natamani. Sasa siku hiyo nilicheka. Tumbo, unajua tumbo limeuma, lakini natamani niache, lakini siwezi kuacha. Nacheka, nacheka, nagaragara mle chumbani huku na huku. Nimecheka. Nilipotoka hapo. Sasa nani wa kushuhudia? Wewe ndio wa kuyashuhudia mpaka uyashuhudie na amue kuishi kile ambacho Yesu amesababisha kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako Yesu ni Bwana. Kwa kupigwa kwake wewe uliponywa. Aliyatoa madhaifu yako, akachukua magonjwa yako. Kwa kuwa wewe ni mwenyeji wa mbinguni, hapana mwenyeji wa mbinguni atakayesema mimi mgonjwa. Wote wakao humo wamesamehewa maovu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, twende Hesabu. Hesabu sura ya 13. Umefika 13. Okay. Hesabu 13 anzia ule mstari wa 25.
Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi
Baada ya kupeleza nchi wale wapelelezi wakarudi.
mwisho wa siku 40.
Hiyo nchi ni maziwa na asali. Wapelelezi wameenda wameipeleleza na sasa wamerudi. Baada ya siku 40 wakarudi kambini.
Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli
Wakafika kwa Musa. Wakafika kwa mkutano wote wana wa Israeli.
katika jangwa la Parani huko Kadeshi.
Ndio.
Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi.
Wakaonyesha matunda ya nchi. Walibeba na matunda ya nchi.
Wakamwambia wakasema,
Wakawaambia akasema,
tulifika nchi ile uliyotutuma,
ile nchi uliyotutuma Musa tumefika, na hakika yake
na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali,
ina wingi wa maziwa na asali.
na haya ndiyo matunda yake.
Na haya ndiyo matunda yake. Huu ni ushahidi wa hayo tunayosema.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari
Lakini sikia, watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari.
hodari, na miji yao ina maboma,
Na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki na wana wa Anaki huko.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jamaa wameipeleka nchi. Hayo yote waliosema miji yao ina maboma makubwa, watu wale wanaokaa mle ni hodari. Ndivyo ilivyokuwa. Unanielewa? Ndivyo ilivyokuwa. Watu waliokuwa katika ile nchi walikuwa hodari. Miji yao ilijengwa kwa maboma makubwa, lakini Mungu aliwaambia hiyo nchi ndio nayotaka niye mchukue. Bwana Yesu apewe sifa.
Anaambia hiyo nchi yenye maboma, hiyo nchi yenye watu hodari, ndio nchi ambayo nimewapa. Unanielewa? Ndio afya yako njema Mungu amekupatia kwa kazi ya msalaba. Ni haki yako, ni halali yako. Lakini kuna watu hodari ambao wamesimama. Kuna maboma ambayo yanazuia afya yako njema. Kama sasa hivi, unajua kwa nini naongea corona? Sipendi kutaja jina corona. Unanielewa? Lakini nataja kwa nini? Kwa sababu nataka nikutoe hofu. Hii siku serikali wanasema njooni, asiwemo hata mtu mmoja anayetetema.
Amen.
Unanielewa? Asiwepo hata mtu mmoja anayefanyaje? Anayetetema, anayeogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kuonyesha mazingira kwamba afya njema. Tunaona kuna watu wengi wanakufa, sawa? Tanzania wanakufa, lakini kuna nchi ambazo wanakufa zaidi ya Tanzania. Uongo kweli? Ukiangalia takwimu Marekani nafikiri wamekufa watu wengi kuliko nchi yoyote. Kasikia mtu mmoja anasema wazungu walioleta dini wanakufa kwa corona, itakuwa ninyi mlioletewa dini. Umeelewa? Sasa unaweza ukawa na mawazo kama hayo. Sasa lugha kama hizo na vitisho na vifo vinavyoonekana na matangazo tunayoyasikia, hayo ndio majitu yenye miraba minne ya kutisha. Ili ngoja nikwambie, hao walinena walioyaona, wakasahau kwamba aliyeahidi ni nani? Ni Mungu. Alafu kosa waliofanya walijilinganisha wao na yale majitu. Unanielewa? Wasijue kwamba wao sio waliotaka kurithi ile nchi. Kwenda katika ile nchi hayakuwa mapenzi yao, yalikuwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Nani aliomba wokovu? Kwamba tunaomba mtoe mwanao hapa msalabani. Nani aliomba? Ni kwa kupenda kwake. Alitoa mwenyewe abebe dhambi zetu pale msalabani, akafa kwa ajili ya hizo dhambi, na siku ya tatu akamfufua ili sisi tupate kuhesabiwa haki katika yeye. Na akasema kwa kupigwa kwake mliponywa. Na akasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watafanyaje? Watatoa pepo. Kwa jina langu watasema kwa lugha mpya. Kwa jina langu watashika nyoka. Kwa jina langu hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Kwa jina langu, hapo akaweka kabisa, akasema kwa jina langu wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Hatukumuomba, hatukukaa kwenye kikao na yeye, hatukukaa kwenye kikao na yeye, ndio mapenzi yake. Na haya Mungu ameyathibitisha kwetu kwa kumfufua Yesu kutoka kwa wafu. Huu ndio ushahidi kwamba haya ni ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Njoo, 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 njoo. Wewe, wewe, wewe. Wewe, wewe. Hata wengine hapa hawakujua. Bwana Yesu asifiwe. Naomba apewe maiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unamwamini Yesu?
Amina.
Kama unamwamini Yesu utakuwa mkweli. Sawa?
Amen.
Wangapi wanafahamu? 1, 2, 3, 4. Wewe unamfahamu? Ni rafiki wa Manyika. Umfahamu. Wewe mdogo wake. Sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni mgeni. Sawa. Hebu eleza umekuja hapa lini?
Hii ni juma la tatu toka nimefika hapa.
Juma la tatu. Maanake ni mara ya tatu kuabudu hapa. Jumapili ya tatu kuabudu hapa.
Amina.
Mara ya kwanza kufika hapa ulikuja kwa tatizo gani?
Nilikuja kwa tatizo, nilikuwa nasumbuliwa Kuna mtu aliniazimaga hela za riba, basi mambo yangu yakawa tofauti. Kwa hiyo yule mtu alikuwa amenisumbua sana kiasi ya kwamba nikawa yani alinifuata mpaka nyumbani, hadi ikawa imekuwa mbaya zaidi, akawa ananitishia kuja na mapolisi kunipoteza, yaani kwamba anipoteze mpaka itakapoonekana. Lakini mchungaji akaniombea, lakini pia alivyoniombea aliniambia kwamba mimi nilichopanga nipanga kwamba nisafiri kwanza niende nyumbani nipumzike, nijipange. Alafu mchungaji akaniambia kwamba usiondoke, sababu nishafungasha begi tayari, nishapanga vitu vyangu, nikuja kumwaga kakaangu nirudi nyumbani. Akaniambia usiondoke, kuna kazi itakuja ndani ya siku 7, utapata hela utalipa. Na kipindi ile siku ya 6 toka alivyoniambia, nikapigiwa simu na kampuni ya serikali kwamba nahitajika niripoti kazini. Kwa hiyo tangia siku hiyo nikaripoti kwenye kampuni ya serikali, nikapata kazi ya kupaua ghorofa pale mjini DDC. Kwa hiyo tangia hapo nikamshukuru Mungu na yule mtu tukawa tumeenda vizuri, tumemalizana, tunaendelea kulipana taratibu.
Ni haki yake katika Kristo. Na huyu sipendi kuongea sijui ya swala hilo, lakini huyu hajaokokea hapa, japokuwa hapa tulimuongoza sala ya toba upya, lakini huko alikokuwa anaabudu ni kanisa la kiroho. Akienda kwa mchungaji, mchungaji anamwambia mambo haya yatakwisha, una wewe una nyota sana, nyota sana. Sasa nyota, hatutegemei nyota, unanielewa? Tunamtegemea Kristo, kazi ya msalaba, unanielewa? Mtu asije akakudanganya una nyota, unanielewa? Na wakikuuliza ni kanisa gani, usiwatajie. Hatutumii nyota, hatufanikii kwa sababu ya nyota. Tuna nyota moja tu, Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ndugu ananiambia ameshafunga mizigo yake, sasa anataka kuhama. Nikamwambia hamna kuhama, hamna kuhama. Huyu juzi ananipigia simu, nikaona message, Bwana Yesu asifiwe. Huu urafiki umetoka wapi huu? Nikauliza unaendeleaje? Naendelea vizuri, mambo yako yakoje? Nimepata kazi ya kupaua gorofa. Bwana Yesu apewe. Mtu ambaye Ibilisi alikuwa anataka akimbie mji, lakini kazi ya msalaba ina mema yake, lakini adui alikuwa amezuia asione, hofu imetanda akimbie. Kama hivi ambavyo hofu imetanda ya corona, kila mtu ni corona corona, barakoa mpaka usiku watu wamefunga barakoa. Mtu yuko kwenye gari peke yake amefunga barakoa. Usicheke, ndio hali halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hali halisi. Lakini hiyo inatokana nini? Hofu imetanda. Mimi juzi nimeenda hospitali ya mkoa pale, jamaa nikasikia atafungua geti, hakufungua. Hakufungua. Akanipata. Unaingia, unaenda wapi? Unaenda wapi? Mzee, nikamwambia mimi naenda kwa mganga mkuu wa mkoa. Una appointment naye? Nikamwambia ndio. Ehe. Barakoa, kaambia barakoa, niko kwenye gari, namuuliza barakoa rafiki yangu. Sema siruhusiwi kuruhusu uingie ndani, huna barakoa. Wakuletee barakoa ununue. Nikamwambia nayo. Maana nilipitia pale nikamwambia nani, nikamwambia nipeni barakoa. Najua huko ninakokwenda naweza nikatoa hela. Wakanipa barakoa. Kwa hiyo nikafunga. Nilipofunga akaniambia sasa nenda. Hata ukaivua huko mimi nitaitetea. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu unayekutana naye, watu wanatii kuvaa barakoa ni jambo jema kwa sababu ni serikali imeagiza, si ndio? Lakini kwa nini wasiogope kutenda dhambi wakijua kwamba mshahara wa dhambi ni mauti?
Watu wanaogopa kuacha watoto wao, watu wanaogopa kuacha wake zao ama waume zao, kuacha biashara zao, kuacha mishahara yao, kuacha vinua mgongo vyao, kuacha pesa zao zilizoko kwenye akaunti, lakini hawaogopi kwenda jehanamu. Hawaogopi. Wote si hata barakoa wanaogopa kwa sababu ya kweli, wanaogopa wasiende jehanamu. Hakuna. Wanaogopa kufa leo. Wanaogopa kufa leo. Kwa hiyo mema yetu tayari Bwana ameyasumbukia, lakini yuko anayepinga, anayetaka kufanya kazi ya msalaba ionekane si kitu. Unanielewa? Na ndio maana hata sisi kuwafikia wagonjwa wa corona sio rahisi. Sio rahisi. Watu kusema nani? Nani anamjua? Wataanza kuuliza, kuna mtu anamjua? Nani? Sinagogi la Kristo. Nani anajua sinagogi la Kristo? Liko kule limejengwa na mabati. Kanisa la mabati. Kanisa. Nakwambia kweli. Wanataka kupoteza muda. Lakini watu wanaendelea kufanya kufa. Ila ninachojua majira ya Mungu yakifika watatuita. Unanielewa? Majira ya Mungu yakifika watafanyaje? Watatuita. Au Mungu atakao kuwa amewaridhia watapona. Lakini ninachojua corona haitaondoka kama kivula vumbi. Kivula vumbi. Sasa hii Kiswahili nimekisikia Morogoro. Hivi nikisema kivula vumbi mnanielewa? Wewe, kivula vumbi unanielewa? Ni kimbunga kile. Kimbunga ni kitu kingine. Kimbunga kinaweza ikaleta madhara makubwa, si ndio? Lakini kivula vumbi kanatokea hapa tu, watu wengine wako. Unaona? Corona itaondoka kwa jina la Bwana Yesu. Sio kama kivula vumbi. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuhitaji jina la corona katika Tanzania wala katika ulimwengu huu. Hatutaki kusikia corona. Hatutaki kusikia corona. Unanielewa? Yaani tunataka corona ipotee kama nini sijui. Jina lake lisikumbukwe tena. Bali Bwana Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akafunua ili tuhesabiwe haki, huyu aliyetupa uzima wa milele ndiye apate kutukuza ulimwengu mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mema tunayo. Nchi ya ahadi yenye maziwa na asali ni ya kweli, lakini vita iko. Vita iko. Kama sio Mungu kumkutanisha huyu ndugu na Rumanyika, manake leo angekuwa anaongelea kijijini kwao. Sasa kijijini kwenu nani alikupa kupaua ghorofa? Kijijini kwenu kuna ghorofa ngapi? Unaona? Hakuna ghorofa kijijini. Nani angempa kupaua ghorofa? Alafu naenda kijijini, hauna mtaji. Watu wanajua mtu anapotoka mjini akienda kijijini, wanajua atabadilisha mboga. Wewe unaenda, mama anakuangalia, unamwangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba mema yetu ambayo yako ng'ambo ya msalaba, maisha yetu ambayo ni ng'ambo ya msalaba, maisha ng'ambo ya msalaba, lazima tusimame kwenye nafasi zetu ili kuyasababisha. Hayatatokea tu kama kivula kwamba yametoka tu. Lazima sisi tujue kwamba haya maisha ndio ya kwetu, nasi tuamue kuishi hayo maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuishi imani yetu. Unanielewa? Kuna watu wanataka kufanikiwa kwa spidi yao wenyewe. Hawawezi kuishi maisha ng'ambo ya msalaba. Mtu yeyote aliyeamua kumtumainia Kristo hawezi kufanya haraka katika jambo lolote. Hawezi.
Mimi sikupata baba mlezi wa kiroho, sikupata. Kwa hiyo Mungu alikuwa ananifundisha kwa mbinu zake tu. Sasa na nilikuwa na vita kubwa, nikaona sasa siwezi kufanya ninayotaka, nafanya vipi? Yaani nasikia nyumbani hakufai, nahitaji nitoke nije mahali kuomba. Wakati nikiwa na hela nilikuwa naenda Dar es Salaam kwenye senta kule, senta natafuta senta iliyopoa na najifungia kule siku zangu tatu, siku kadhaa, siku nne, lakini sasa sina hela, hata nauli ya kwenda Dar nafanyaje? Nikatoka nje wakati natafakari pale, nikaangalia mlima, si unajua mlima huu hapa, nikaangalia, nikasema niende mlimani. Sasa mlimani kule hujawahi kwenda, nikasema naenda, nitajua huko huko. Kaenda ndani, nikakusanya, nikachukua begi yangu, nikaweka nguo zangu chache, Biblia yangu huyu, nikamwambia mke wangu naenda kwenye maombi. Kaenda mlimani. Sasa kila nikitafuta mahali pa kupumzika sioni. Nikakuta mti hauna kivuli, lakini wa majani jani. Basi jua lilikuwa lishaanza kutoka na pale jua linapiga. Nikasema hapa hapa. Nikazungushia, nikaweka kama kihema hivi. Kihema hivi nikazungushia. Kanga nilikuwa nimechukua kanga mbili tatu za mke wangu nikazungushia, nikakaa pale. Sasa nikaomba siku ya kwanza, nikaomba siku ya pili, siku ya tatu. Kuna mtu nilikuwa nasikia habari zake ila sijawahi kumwona kwa macho. Sikutaja. Lakini watu walikuwa wanasema huyu anatumia nguvu za giza kwenye nini? Kwenye huduma. Nilikuwa sijawahi kumuona kwa macho. Sasa nikaona maono namwombea mtu, binti mmoja alikuwa na pepo, nikawa namwombea. Sasa yule jamaa akatokea akaniambia, wewe huwezi hayo mambo ufanyeje? Huwezi mpaka uje kwangu. Akasema kwani wewe Yesu? Picha ikakata. Unanielewa? Nilipotoka akasema huyu si ndio nayemsikia wanamsema, lakini kwa nini aniambie huwezi kuja kwa huwezi kufanikiwa kutoa pepo mpaka uje kwangu? Kengele kali nikaanza na mimi sasa, pamoja watu walikuwa wanamsema, na mimi nikaanza kufanyaje? Kumtilia mashaka. Lakini tukaendelea sasa, tumeshaanza sinagogi, wengine washirikishe. Nikaona niko mahali, akaja mtu mkubwa mkubwa mkubwa, yaani akitaja jina lake kwa Tanzania, mkubwa, mtumishi wa Mungu, akaniambia nimetumwa kwako. Nikamwambia nani kakutuma kwangu? Lucifer. Lucifer kakutuma kwangu? Kakutuma nini? Anasema twende akupe upako. Kaambia unasemaje? Akakaa kimya. Nikamshika hivi. Kama unasemaje? Nilivyomwachia akasema, lakini ujue kumtumikia Mungu kwa kweli ni ngumu. Umeelewa? Kumtumikia Mungu kwa kweli ni ngumu. Na ndio maana unaona watu wanaotaka mafanikio ya haraka katika utumishi wanapata ushauri wao. Akikutana maono kama hayo anafanyaje? Anapata. Na kweli utaona kanisa kubwa, utaona vitu utakavyoona, lakini kama unataka kufanikiwa katika utumishi sio kitu rahisi. Mwambie jirani yako, sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Lazima mwenyewe ujue kwamba hii ni vita na ninapigana, atakayenisaidia ni Mungu. Unanielewa?
Najua hapa naongea na mitume na manabii na wainjilisti na walimu na wachungaji, tunao kadri ya ugawaji wa Mungu wa vipawa vyako. Usije ukasema naenda kuanzisha huduma alafu ukataka mafanikio kama unayoyaona kwa watu wengine. Uwe tayari kufanya kile ambacho Mungu amekuita kufanya, ambacho kitampa yeye utukufu. Unanielewa? Kuliko kufanya kile ambacho wewe unataka kufanya ambacho kitakuangamiza. Unanielewa? Ni kweli tumeitwa Kanaani, nchi inayomiminika maziwa na asali. Lakini wako hao wanaosema kwamba, na nikwambie, nyie ambao mnaomba, utakuta vita vinatoka kwa watu wanaoonekana ni watumishi wa Mungu. Sasa wanaonekana ni watumishi wa Mungu, kumbe si watumishi wa Mungu. Unanielewa? Na ndio maana wanapiga vita. Lakini vitu kama hivi serikali haiwezi kuona. Serikali haiwezi kuona. Sote tumesajiliwa. Tumesajiliwa kwa katiba, kwa taratibu. Hakuna mtu anayehoji kioo cha mchungaji au nabii au mtume anaenda kusajili kanisa lake. Hakuna. Hakuna. Sana sana wataulizwa una vyeti vinavyoonyesha kwamba wewe una utumishi huo, umesomea. Lakini watu wanasomea wakati sio watumishi. Ukutana mchungaji mmoja, askofu mmoja hapa, akaniambia, wewe ilikuwa uje kwangu bana, ulete wale kondoo wako walete kwangu. Nikamwambia, akasema kwanza wewe ni mchungaji mdogo. Nikamwambia mimi ni mchungaji mdogo, lakini askofu, mimi ninachokuambia kuna wachungaji wengi, lakini hao wachungaji ni wachungaji wa kitaaluma, wana taaluma ya uchungaji, lakini sio wachungaji walioitwa. Akaniambia ni kweli. Askofu akaniambia ni kweli. Sasa nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie kwamba mafanikio lazima uhakikishe kwamba unapigana vita. Hayatakuja hivi hivi. Hayatakuja hivi hivi. Wala usione umeshindwa kwa sababu una tatizo na wewe ni mtumishi. Usione umeshindwa kwa sababu umeugua na wewe ni mtumishi. Usione umeshindwa kwa sababu una deni na wewe ni mtumishi. Usione umeshindwa kwa sababu una uhitaji na wewe ni mtumishi. Usimuone kwamba Yesu ameshindwa kujibu au ameshindwa kufanya. No, anataka ufanye kitu ili afanye kitu. Bwana Yesu apende. Anataka ufanye kitu ili yeye afanye kitu. Sasa wewe mwenyewe utambue kazi ya msalaba ilipokuweka. Ujue kwamba ng'ambo ya msalaba hakuna mambo kama haya, na wewe uyatamkie hayo mambo na uyataje hayo mambo katika uhalisia wake, na ujitaje katika uhalisia wako kulingana na kazi ya msalaba ilipokufanya. Ndipo kile alichofanya Yesu kwako kitadhihirika. Bwana Yesu apende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa mfano, naomba wote mtasoma hiyo ni Hesabu ngapi? 13 kuanzia mstari wa 25 utasoma mpaka 14 mstari wa 10. Bwana Yesu apende. Utasoma kwa wakati wako. Utaona jinsi wale watu walivyowatisha wenzao, hata mwisho Kalebu na Yoshua walivyoambia kwamba hao watu ni mboga kwetu, wakataka kuwapiga kwa mawe wawaue. Unanielewa? Watu waliokuwa na moyo mkuu wakasema hii nchi tunarithi kwa sababu Bwana ametupa. Walitaka kuwapiga kwa mawe wawaulie mbali. Bwana Yesu apende. Kwa sababu waliangalia mambo yanayoonekana, lakini mimi na wewe si wa kuangalia mambo yanayoonekana. Urithi wetu uko katika kazi ya msalaba na hatuutafuti, tunao, na kwa sababu hiyo natakiwa kusimama tukijua kwamba huu urithi ni wa kwetu. Bwana Yesu apende. Kwa hiyo hapo utasoma mwenyewe kwa sababu ya muda. Mama, twende Warumi 8. Warumi 8. Soma kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sasa anasema kwa sababu
Kwa sababu narudia mstari wa 3. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili
Mungu kwa kumtuma mwanao mwenyewe kwa mfano wa mwili ulio wa dhambi,
na kwa sababu ya dhambi, Mungu kwa kumtuma mwanae katika mfano wa mwili ulio wa dhambi
na kwa sababu ya dhambi aliihukumu
na kwa sababu ya dhambi Alihukumu dhambi katika mwili. Sasa wale waliompokea Kristo Yesu wakasema Yesu ni Bwana, wakakubali kwamba nafsi yake ilitolewa kwa ajili ya nafsi zao ili wao wapate kuhesabiwa haki. Hao ndio ambao wanasema yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili ulio wa dhambi na kwa sababu ya dhambi, Mungu kwa kumtuma mwanaye alihukumu dhambi katika mwili. Alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya sheria, ili maagizo ya sheria, ama Biblia nyingine zimeandika ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu, tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama wewe unaishi mambo ya msalaba, unaishi matokeo ya msalaba, maanake wewe unahesabika kwamba ni mtu unayeenda kwa jinsi ya Roho, ambaye maagizo ya sheria, maagizo ya Torati ya vaa barakoa, ya ukigusa mtu unaambukizwa, ya mate mate kuingia unaambukizwa, mtu aking'ata muhogo akakupa ukang'ata unaambukizwa. Hiyo hawajasema. Unanielewa? Hiyo sasa, hiyo sheria kwako inakuwa imekufa. Kwani kwa sababu hayo maagizo ya hiyo sheria yametimizwa ndani yako, sio wewe uliyatimiza, lakini automatically yametimizwa kwa kazi ya nini? Ya msalaba, yametimizwa ndani yako. Maana hautakiwi kuenenda kama wengine wanavyoenenda, kwa sababu maagizo ya sheria, maagizo yale yanayokutaka uende kwa jinsi ya mwili ambayo watu wa mwili wanafanya, wewe kwa kazi ya msalaba yametimizwa ndani yako. Kwa hiyo yale yanayowadhuru watu wa ulimwengu kwa sababu hawajavaa barakoa ama wamepuliziana hewa, hayawezi kudhuru wewe. Unanielewa? Sasa ukikuta kwenye taratibu zao, usiende ukaanza kubishana nao, watakugonga rungu. Si mamlaka, sawa? Lakini ninachokufundisha hivi nikikusaidie wewe kusimama. Unanielewa? Kwa sababu corona, kama wewe mwenyewe una corona ndani yako, barakoa haiwezi kukusaidia. Kama wewe ni mgonjwa, barakoa haiwezi kukusaidia. Unanielewa? Lakini kama unaitumainia kazi ya msalaba, nakwambia wakakuweka katikati, wakakuzunguka kwa kulia, waambie wapulize wachoke, alafu unajikung'uta. Wana chapati zao wakang'ata wakang'ata wakang'ata, wakabaki wewe na njaa. Mimi nakwambia, unanielewa? Na ndio maana sheria ya Roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu imetuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti, kwa kuwa yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa jinsi ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtoa mwanaye mwenyewe aliye katika mfano wa mwili alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati, maagizo ya sheria yatimizwe ndani yetu sisi tusienenda kwa kufuata mambo ya mwili. Yaani hapo ni wewe, hapo ni wewe, hapo ndipo ulipo wewe, unazungumziwa wewe. Bwana Yesu apewe. Unazungumziwa wewe. Hapa hazungumziwi mchungaji wala nabii wala mtume wala mwinjilisti wala mwimbaji. Hakuna, wewe mwamini, wewe unayemwamini Kristo. Ndivyo kazi ya msalaba ilivyokufanya. Unanielewa? Sisi tangu nimeamua kumwamini Yesu kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona, nimeugua magonjwa ambayo hata hayana majina, yaani hata ambayo hayana majina, lakini hakuna hata moja ambalo niliwahi kwenda kulishtaki kwa daktari. Kila moja nilishtaki kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Wakati ule tulikuwa Wa Tanga. Tuko damu changa wakati huo. Hata hizi mji zilikuwa zinasimuliwa hivi. Mke wangu akaniambia, mume wangu, lakini ugonjwa huu umepatana na Mungu? Nikamwambia hapana. Akasema kama hujapatana na Mungu, naomba unywe dawa. Nikamwambia mke wangu, huu ugonjwa mimi sikupatana na Mungu kwa sababu sikujua kama nitaugua. Lakini atukuzwe Mungu alipatana nami. Akasema yeye mwenyewe aliyatoa madhaifu yangu na kuyachukua magonjwa yangu. Kama aliyachukua, kwani leo mimi nakubali yarudie? Nikamwambia nataka nikwambie, mimi sio mgonjwa kwa jina la Yesu. Akarudi tena. Akanipata tena, nikamwambia tusiongee. Kama mkali kidogo. Nikamwambia sasa kuanzia sasa hivi kila mtu kivyake, nyamaza na mimi nyamaze, tusizungumze. Mke wangu hapo anaogopa kuwa mjane. Atakuwa mjane binti mdogo na ni shida. Nikaenda kwenye maombi. Nikakaa. Nikasema shetani, haijalishi umekuja kwa sura ipi, kwa mlango upi, nachojua kwa kupigwa kwake Yesu mimi nifanyaje? Siwezi kuwa mgonjwa, kwa sababu sina sifa za kuwa mgonjwa, kwa sababu kwa kupigwa kwake Yesu mimi niliponywa. Nakataa. Nikanyamaza. Nikasikia unakufa. Niliposikia unakufa, nikasema hey, wewe shetani unaniambia mimi nimekufa. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu Kristo alitoa mwili na damu kama mimi, ili kwa njia mauti akuharibu wewe shetani uliyekuwa na nguvu za mauti, aniweke mimi huru, ambaye maisha yangu yote kwa hofu ya mauti nilikuwa katika utumwa. Sasa wewe uliyeharibiwa unaweza kumharibu mtu? Wewe aliyeharibiwa hawezi kumharibu mtu, aliyeharibiwa hawezi kumuua mtu. Hakuna, siwezi kufa kwa kuniua na Yesu amenipa uzima. Nikaenda kulala. We, nimevaa suruali na singlendi na tisheti na shati na koti na blanketi na shuka, lakini sijui kama kuna baridi au kuna joto, yaani sijui. Mke wangu akaja akaingia kwenye blanketi akapeleka mguu hivi, anapima joto, anajua nikimsemesha huyu tumefanyaje, tumegombana. Kwa hiyo mimi namsikia kabla mguu, nikajua anapima joto, lakini wakati huo jasho linamwagika, yaani nasikia mwilini, yaani kama maji namwagiwa maji hivi yanatiririka. Usiku nainuka nalala kifudifudi, nasema hakuna, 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 hakuna. Simba amekwisha nguruma, nani awezaye kusimama? Kazi ya msalaba imenitoa kwenye makucha ya Ibilisi, niko huru kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Nikamwambia shetani, mimi najua kimoja, nayo lugha ya Baba wa mbinguni aliyosema kwamba alitoa mwanae apigwe ili mimi nipone. Siwezi kuongea lugha yako unayotaka wewe. Nani mgonjwa? Mimi sio mgonjwa. Asubuhi naingia kausingizi kanipitia, mke wangu sijui akatoka kwenda kufanya nini. Nilipoinuka kitandani hivi, nikaingia bafuni, ndimu. Nikarudi nikamkuta sebuleni. Akasema, mume wangu, umemshukuru Bwana Yesu? Nikamwambia kwa nini? Akasema amekuponya. Nikamwambia we, ameniponya leo tangu Kalvari. Tangu Kalvari. Bwana Yesu apewe. Kwa nini? Mwili ulikuwa unaonyesha uko katika hali mbaya. Kama Mungu asingeachia Neema kwa Roho kuona kile ambacho Yesu alifanya msalabani, ningeweza kusema maanake unasikia kuna watu wanasikia baridi lakini sasa ushawahi kusikia unatikisika tumboni tu, tumbo linacheza tu baridi ikawa mzuri. Kwa hiyo alipoona hiyo imepita, baadaye ananiambia mimi nilijua unakufa. Ikaja nyingine, ikaja nyingine, akaona ho mke wangu. Kwa hiyo na yeye ilipokuja kwake akasema na mimi hii. Kaambia yes, twende kazi. Kaambia mimi niko pamoja na wewe, twende kazi. Moyo wangu kama wako, tuko pamoja. Akapiga siku ya kwanza, akapiga siku ya pili haitoki. Nikarudi kutoka mzunguko wangu, kaniambia Baba Koko, kaambia na akasema Roho Mtakatifu amenishuhudia kwamba nitumie dawa. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sawa, lakini nikajua nikimwambia uongo tutagombana. Nikamwambia sawa, lakini huku mimi nitamshukuru nani? Mungu, kwamba angalau amefanyaje? Amejaribu. Angalau amejaribu. Ikaja nyingine akavimba. Hiyo ndio ilikuwa hatari. Ndugu zake nakumbuka tulitoka hapa. Tumetoka kwenye maombi wakati ule wa kisemina chetu kile. Nimerudi nyumbani. Nakuta chumbani kwangu kuna madaktari humo na ndugu zake wamejazana chumbani. Kuliko. Nikasema hapa nikizingua. Humu kuna ndugu zake wanamchuru, kipigwa ngumi moja mgaishi. Mimi nikakaa kimya, nikatoka. Nikaenda kukaa sebuleni. Wakafanya mambo yao wakamaliza, walipotoka na mimi nikaingia. Nikamuuliza mke wangu, sasa umeamua nini? Tukupe dawa au moyo wako bado uko kwangu? Akasema Bwana Yesu anatosha. Nikasema kanyaga twende. Maana wamerudi na madawa yao. Kaambia kanyaga twende. Ndio sasa kwa sababu unajua ukiwa na marafiki wapendwa ni raha kweli. Siku hiyo akaja Asi akasema leo nimekuja tukeshe pamoja tuombe kwa ajili ya mama. Kaambia sawa. Tukaenda kwenye maombi. Nikamwambia chonde chonde, mimi nashukuru kwamba umekuja, lakini usisikie unamwambia Mungu naomba umponye. Usisikie. Maombi yetu sio ya kuomba. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulifanyaje? Tulipona. Akasema tuko pamoja. Tukakesha tunaomba. Tumeomba, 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 tumeomba. Asi akaona maono, akaona, akaniambia nimemwona amepona, lakini kama mtoto mdogo anasimama dede anapepesuka. Nikamwambia haijalishi. Tumshukuru Mungu kwa sababu amepona. Tukamshukuru Mungu. Baada ya mwezi kapona. Atembea. Ametoka nje pale, majirani hawamjui. Hawamjui kwamba huyu fulani, hawamjui. Kamekondeana kama kanataka kuanguka. Katembea na ukuta. Naambia pale mazoezi, anatembea na ukuta. Bwana Yesu apende. Lakini ikawa ndio mwisho wa kuteswa. Unanielewa? Kwa tunapozungumzia habari ya ng'ambo ya msalaba, yako majitu. Unanielewa? Yanayotaka ya kuonyesha kwamba hapa uingii. Si kweli kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako ili upone. Unanielewa? Na hicho ndicho wanachosema kumtumikia Mungu kwa kweli kuna nini? Kuna gharama. Kuna gharama. Wanataka kuconvince watu kwamba kweli wao ni watumishi wa Mungu, lakini hawataki kulipa gharama. Hawataki kulipa gharama. Ndio maana nawaambia tuombeni, tufunge. Nakumbuka Moja tumeenda kuomba. Ndio ujue kwamba hata Roho Mtakatifu. Siku moja mnakumbuka tulivyoenda mlimani. Siku moja tulioenda nao. Tumefika katikati, witch away. Away, mnakumbuka? Witch away. Wakaenda wakamwagia maji. Nikaona sasa maji yanaisha. Hata ukimwagia maji, kule maji ukienda kuoga maji maana umeshashotwa. Kawa. Nikauliza, witch vipi? Tukupe maji huyu. Sasa akasema hapa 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 hapa. Akasema toka kwa jina la Yesu. Kale kapepo kakatoka mzima. Tumemaliza mafunzo. Unaona? Maana kale kalikuwa kanataka kucorrupt mafungo yote yale. Kwamba kupitia mtu mmoja tuingie utumwani. Kavuruge. Sio kumwamini nako sio rahisi. Lazima imani yako iwe thabiti kwa nani? Kwa Kristo. Usiwe na mashaka kwa ajili ya kile alichofanya msalabani kwa ajili yako. Alichokifanya kwa ajili yako ni kweli, ni amina, ni cha kwako. Unanielewa? Lakini inahitaji ushujaa na uhodari kutembea ndani ya hicho alichokupatia kwa kazi ya msalaba. Unanielewa? Shetani hajalala, anataka akushawishi uamini kwamba yeye ana nguvu. Uweke tumaini lako kwa wanadamu. Unanielewa? Uweke tumaini lako au utaabike kama wengine wanavyotaabika. Bwana Yesu apewe sifa. Sema kwa jina la Yesu, mimi sio miongoni mwao wanao hofu kwa hofu za dunia hii, kama ilivyoandikwa katika Isaya sura ya 8 mstari wa 12 na wa 13. Nimeambiwa kwamba nisihofu kwa hofu zao, wala nisitetemeke. Bwana wa majeshi ndiye nitakayemtakasa, yeye peke yake ndiye awe hofu yangu. Kwa jina la Yesu naihofu kazi ya msalaba. Hiyo kazi ya msalaba ndiyo ambayo nimejitiisha chini yake kwa jina la Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo ninaitangaza mauti ya Yesu Kristo kunishuhudia niingiapo na nitokapo. Natangaza kazi zangu, afya yangu, fedha yangu, ndoa yangu, mali yangu, elimu yangu na wana wangu na binti zangu kutambulika katika kazi ya msalaba, kwenye matokeo ya kazi ya msalaba, kwenye utukufu uliokuwako baada ya mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu natangaza afya yangu na wana wangu na binti zangu na watu wa nyumba yangu kutambulikana katika matokeo ya msalaba wa Yesu Kristo, ambaye kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Kwa jina la Yesu Kristo nakataa magonjwa, nakataa maradhi, nakataa madhaifu. Kwa jina la Yesu natangaza uzima na kutokuharibika vilivyofunuliwa ndani yangu kwa kazi ya msalaba, kwamba viko ndani yangu. Ninamiliki kazi yako, ninamiliki wana wangu na binti zangu na kila aliye katika dahari yangu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Bwana Yesu makofi.